Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimia katika jina la Yesu. Ninawapenda sana. Ninayo furaha pia siku ya leo kwa ajili ya kuleta somo zuri tena, kuangalia maneno ya Mungu yanatukumbusha ama kutufunza nini katika maisha yetu. Majina yangu naitwa Mtumishi Neema Elia. Nimeokoka, ninampenda sana Yesu. Hivyo siku ya leo tutaangalia somo linalohusu jinsi maagano yanavyoweza kufunga uchumi wako. Tunaendelea na ule mtiririko wetu wa kuangalia jinsi ambavyo madhabahu za giza zinafunga maisha kwa namna tofauti tofauti. Nafikiri tumekwishaona kwa namna ambavyo shetani kiujumla anafunga maisha ya watu. Sasa natamani tuanze kuangalia kipengele kimoja baada ya kingine. Siku ya leo tutaangalia habari ya uchumi, jinsi ambavyo maagano au madhabahu za giza, madhabahu za kichawi, madhabahu za ukoo zinavyoweza kufunga uchumi wako. Sa awali ya yote, naomba kwanza tumshirikishe Roho Mtakatifu mahali hapa. Tuombe. Asante Yesu, asante Bwana Mtakatifu, Mungu uishiye milele. Ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo umetupa neema ya kusikia maneno haya kutoka kwako. Na Bwana, tunapoanza kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako na nguvu zako uwe pamoja na sisi. Bwana, naamini kuna mtu umekusudia uweze kumfungua masikio yake, ufahamu wake, ajue mahali alipo. Kuna wengine wamekuwa katika hali ya manunguniko siku nyingi, hawajui wavuke vipi, lakini kupitia somo hili, e Bwana, nahitaji neema yako ikamsaidie mtu kumtoa katika vifungo na kumfanya ajue ni wapi alipo na hatua gani achukue. Najua uko hapa Bwana kwa ajili ya kutusaidia. Nitumie kadri upendavyo, na watumishi wako wape usikivu wa ndani. Roho Mtakatifu, lifanye neno hili kuwa halisi mioyoni mwao. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba haya na kuamini, amen. Basi kama nilivyosema, jinsi maagano yanavyoweza kufunga uchumi wako, na nilishasema katika masomo mengine yaliyopita namna ambavyo shetani, madhabahu za giza ambazo zinakuwa ziko zinamcontrol mtu, zinavyokuwa zinafanya mambo mabaya. Tunajua shetani siku zote, maandiko yanasema kazi yake ni kuchinja, kuharibu, kuua. Shetani hana jema juu ya maisha ya mtu. Usifikirie kwamba labda hayo unayoyapitia kwamba ni kawaida tu. Mwingine anasemaga ni kawaida tu, kwamba maisha haya nilionayo ni kawaida tu, kwa sababu amekuta hiyo hali inaendelea na yeye ameishi katika hiyo, pengine historia ya babu, baba na wengine kule nyuma aliona tu anapita katika hiyo hali, na yeye anavyokuwa sasa anaona tu ni kawaida tu. Kwa hiyo ukimwambia hapa kuna shida hakuelewi, hata kama ni ugonjwa, hata kama ni vinini, anasema tu ni kawaida tu, kwa sababu hii ilitokea huko, ilitokea kwa baba, ilitokea sijui kwa babu, kwa mjomba. Kwa hiyo anachukulia vitu kawaida, lakini si hivyo ambavyo Mungu anataka tuwe. Maana Mungu wetu tunajua kabisa hajaumba mwanadamu apate shida ama ateseke. Maandiko yanasema kwamba tunajua mawazo anayotuwazia Mungu ni mawazo mema ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Hiyo kwa habari ya uchumi. Unajua kuna watu ambao wanakuwa wana struggle sana kutafuta mafanikio. Sio kila unayemwona hajafanikiwa ukamweka kwenye group la kwamba huyu ni mvivu, hazioni fursa, yani yupo yupo tu. Unajua kuna watu ambao wakiwa wameshafanikiwa na wakiona mwingine bado hajafanikiwa, wanaweza wakamnenea vile wanavyojua wao, wanaweza wakamfikiria jinsi wanavyomfikiria wao. Wanamuona huyu mtu hajui, hana maana, yani hajui maana ya maisha ni nini, yani hataki kutoka hapo. Kuna namna wanamwazia vingine kwamba labda ni mvivu, hajui kuamka asubuhi na mapema kutafuta kazi, vitu vya namna hiyo, kwamba ni mzembe tu. Wengine wanadiriki kusema maneno magumu kwa watu hawa kwamba hawana akili, hawana akili ya maisha. Kwa hiyo ngoja nikwambie tu kwamba sio kila unayemuona hajafanikiwa ukadhani kwamba huyu mtu hana bidii. Nafikiri unaweza ukakubaliana na mimi, mtu ambaye unapita kwenye hizi changamoto za kiuchumi, kwamba jinsi ambavyo moyo wako unaumia. Hakuna mtu asiyopenda kuwa na maisha mazuri, hakuna mtu asiyopenda kuwa na vitu vya thamani, hakuna mtu asiyopenda kuwa na nyumba yake peke yake, kuwa na gari yake, kumiliki uchumi mzuri, kuwa na biashara nzuri, kuvaa vizuri, kula vizuri. Hakuna mtu asiyependa maisha namna hiyo. Kila mtu anapenda maisha yawe mazuri. Sasa kwa mtu ambaye anapenda maisha ya mazuri, anatafuta kwa bidii lakini haoni.
Kuna watu wanaamka mapema sana kabla usiku haujaisha, anakwenda kutafuta kazi, anakwenda vibaruani, wengine wanalala mapangoni, maporini, lakini wanatoka kule hamna kitu ambacho wamepata, au kitu anachokipata ni kidogo kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo kuna watu wanafanya bidii sana kutafuta angalau na wao familia zao wakae vizuri, familia zao waishi vizuri, na wao angalau waonekane, wanaonekana kama binadamu kati ya watu, na yeye na wao nao waonekane watu fulani hivi. Ehe, kwa hiyo watu wa namna hii, mtu anayetafuta, anafanya bidii, anakwenda kule na kule, anaweza kawa shahidi kwangu. Kuna watu ambao wana apply, anatembeza CV kila ofisi, anakwenda hapa, anakwenda kula, anakwenda pale, yani kila ofisi anaweka CV, anapeleka CV, anahangaika, yani mpaka kiatu kimeisha, wengine mpaka yani anatembea juani, ananuka jasho, anaenda kutafuta nini? Kazi. Huyu mtu huwezi ukamweka kwenye group la watu wavivu, maana amesoma lakini kupata kazi changamoto. Anaamka mapema kufungua biashara zake, lakini kupata mafanikio ni changamoto. Kwa hiyo sasa, kwenye hali kama hiyo, kuna kitu kimefunga. Kimefunga usipate nini? Mafanikio. Kimefunga usipate nini? Maisha mazuri. Mtu wa namna hiyo usiweze ukamweka kwenye group la nini? La ambao ni wavivu, walegevu, sijui hawajielewi, hawazioni fursa. Watu wa namna hiyo usiwaweke huko kabisa. Hawa ni watu ambao wanakuwa na uchungu ndani ya moyo. Kwa nini mimi? Na watu wa namna hiyo naweza nikasema, watumishi wa Bwana, kwa nini tunajifunza kuhusiana na haya mambo ya uchumi? Uchumi ni kila kitu, hasa kwa watu waliookoka. Maana kwa watu waliookoka usifikirie labda maisha mazuri si halali yetu, si halali yako. Maana kuna wengine wanapotoshwa, wanafikiri labda kuwa maskini eti ndo labda wokovu ama ndo utakatifu. No, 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 no. Mungu hajasema hivyo, kwa sababu tangu alivyotuumba sisi wanadamu alitengeneza mazingira ya sisi kumiliki. Maandiko yanasemaje katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 3 hadi wa 4? Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Yaani sisi wanadamu tulikuwa ni wazo la Mungu. Kabla hajaweka misingi ya ulimwengu tayari kulikuwepo na baraka. Unajua tulikuwa tuna, yani anatuwazia kwamba iko siku nitamtengeneza mwanadamu na huyu mwanadamu nitampa hiki na hiki na hiki. Sasa unaona alitangulia akaumba ulimwengu, baadaye akaweka kila kitu tunachokiona katika dunia hii. Hata hivi ambavyo vinawapa watu mafanikio. Tunaona dhahabu, tunaona fedha, tunaona vitu ambavyo mtu akivipata hivyo ameshakuwa ni bilionea. Si unajua hizo mali, dhahabu na nini. Hivyo vitu vyote Mungu aliviweka kabla ya kumuumba mwanadamu, ili mwanadamu atakapokuja sasa tuvimiliki hivyo vitu, atupatie sisi. Na ndio maana hapa maandiko yanasema hivi, yeye alitubariki tele baraka za rohoni. Sasa wakati Mungu anatuumba sisi, hizi baraka zote zilitengenezwa kwa namna ya rohoni, ili tutakapokuja sasa sisi wanadamu hapa duniani tuweze kuvimiliki sasa, kuvitoa katika ulimwengu wa roho na kuviweka katika uhalisia. Sasa shetani anachokifanya ni kwamba tunapokuwa sasa tumezaliwa, sasa inategemeana na ukoo ama familia ambayo unapitia kwayo. Unajua sisi ni roho. Mimi ninayeongea ni roho. Hii ni mwili tu. Neema halisi ni huyu anayeongea. Ina maana kwamba siku nikifunga kinywa, Neema unaambiwa ni mwili wa Neema uko pale. Kumbe Neema mwenyewe yuko wapi? Amerudi kule alikotoka. Kwa hiyo sisi ni roho, tumebarikiwa katika baraka za nini? Za roho. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba tunapokuwa sasa tumeamriwa kuja duniani kwa ukoo ambao Mungu mwenyewe ameukusudia. Sasa ule ukoo unaokupokea unakuwa wenyewe umejizatiti vipi? Yaani unakuwa na agano lipi? Unakuwa unaabudu nani? Wewe unazaliwa katika ukoo ambao hujui wao wanaabudu miungu gani. Hujui kabisa. Unajikuta tu umezaliwa katika ukoo kwa sababu Mungu naye hapo alificha, yakawa ni mafumbo kwetu sisi. Unazaliwa katika ule ukoo ambao hata hujui, yani hata hukuomba. Unazaliwa katika kabila ambalo wala hakutegemea, kwenye nchi ambayo wala hata hujui. Unajikuta tu mimi niko Tanzania, mwingine yuko Ghana, mwingine sijui yuko Kongo. Hivyo tunajikuta huko pale, lakini kwa kusudi la Mungu. Sasa je, huo ukoo ambao unazaliwa kwao, unakuwa kwenye misingi yake, unamwabudu nani? Hapo ndipo inapoleta shida.
Unajikuta sasa kuna maagano fulani, maagano madhabahu za giza. Unakuta ukoo sasa hauna madhabahu ya Mungu ambayo inaweza ikatufanya tukazimiliki zile nini, zile baraka za kimungu. Kabla sijaendelea niwatolee mfano kwa sababu ili uweze kuelewa vizuri. Kwa mfano huyu mtumishi wa Mungu, baba wa imani Ibrahim. Tunaona Ibrahim alivyotengwa na jamii yake. Baadaye sasa alipoanza kutembea na Mungu kama Mungu anavyotaka, waliokuwa wanakuja watoto, wajukuu, wote walitembea katika zile baraka za nani? Za Ibrahim. Wote walitembea katika baraka za Ibrahim. Lakini pia kulikuwa na mambo ambayo sio mazuri tena ndani ya huo huo ukoo wa Ibrahim. Tunaona hao waliokuja pia walirithi yale ambayo hayakuwa mazuri kwa Ibrahim. Yasiyokuwa mazuri kama yapi? Kwa sababu Sara alikuwa ni mke wa Ibrahim, lakini Sara alikuwa amefungwa tumbo, ina maana alikuwa tasa. Lakini tunaona huyu mtoto wake Isaka naye alivyompata Rebeka, Rebeka naye kuzaa ikawa ni shida mpaka Mungu alipoingilia kati. Tunaona pia mjukuu wao sasa ambaye ni Yakobo, Yakobo naye ilikuwa shida kwa Raheli pale naye kupata mtoto ilikuwa ni changamoto. Tunaona jinsi ambavyo sasa hao wakina Yakobo, wakina Isaka hawakujua kama kuna Isaka hakujua kama yeye alitokana na ahadi kutoka kwa Mungu kwamba lazima labda maombi yalifanyika, nadhiri zilitolewa, kujikana kwa Mungu. Hakujua hivyo, alijikuta amekuwa katika ukoo ambao ni wa Ibrahim. Hakujua kama na yeye atatembea katika zile niseme sijui niseme nini ile chini ya madhabahu ama ule uwezo wa ile ya wa ukoo ule wa kina baba yake, yani kuwa chini ya yeye maagano niseme vile. Hakujua hivyo. Kwa hiyo alipotaka muda wa kuoa ulipofika, alipomuoa Rebeka akafikiri ni kawaida tu, kumbe kuna kitu ambacho mama yake Sara kule hakuwa nacho, ni ambacho ni nini? Ni mtoto. Na yeye ikampa shida sana kwa Rebeka kupata mtoto. Kwa hiyo unajikuta uko katika ukoo ambao hujui wao walifungamana vipi katika madhabahu zao, ni nini kilitamkwa, ni mambo gani ambayo yanaendelea huko. Sasa tunajikuta tunapata shida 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 sana, na wengine mpaka wanaona wanazoelea hiyo hali. Sasa unaona imeshakuwa hivyo. Ukoo wetu sisi hakunaga kufanikiwa, hakuna mtu aliyetoboa kimaisha, hakuna aliyejenga nyumba, hakuna aliyewahi kwenda labda nje ya nchi, hakuna anayesafiri labda akapanda ndege na yeye kwenda huko, hakuna. Yaani mtu unajikuta unaona ni kawaida tu, nimezaliwa hapa hapa, nitakuwa hapa hapa, nitaoa au nitaolewa hapa hapa, nitazaa watoto hapa hapa, na baadaye nitakufa, nitazikwa hapa hapa. Unaona vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unakuta vingine ni nini? Ni maagano. Ni maagano yanafunga uchumi wako. Wewe unakuwa kumbe kuna kitu kinakuvuta sana. Unajitahidi sana kujinasua, unavutwa. Unajitahidi sana kupiga hatua, unavutwa. Maana kuna neno ambalo limetamkwa kule ambalo hauwezi sasa ukalivuka bila kuwa na msaada wa Mungu, bila kuwa na nguvu ya Mungu, au bila Roho Mtakatifu kukusaidia kutambua, kujitoa katika hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine pia wanakuwa na ile dhana. Nilishawahi kusikia kuna baadhi ya watu wanakuwa na ile dhana ya kwamba uchumi ama maisha mazuri ama kuwa na uchumi mzuri ni kama vile ni anasa. Nimeisemea hiyo, ni anasa. Yaani kama vile kwa watu waliookoka wanarifaa ule mstari wa ile Mathayo sura ya 5 kwa habari ya heri maskini wa roho, kwamba heri maskini wa roho. Sasa maskini wa roho, huu mstari haumaanishi hivyo. Maskini wa roho mwenye uhitaji na nani? Na Mungu. Lakini sio hivyo uviapply kwenye maisha yako ya kila siku. Na ngoja niwaambieni watumishi wa Bwana ni hivi, tusitake sana kuwa katika hali ya uhitaji. Maana mtu mhitaji, mimi naweza nikasema kumuona Mungu ni mpaka ni msaada wa Mungu mkubwa. Kwa sababu mtu mhitaji mara nyingi anakuwa amejaa manunguniko. Ninatamani nielezee ubaya wa uhitaji sana ili uone jinsi ambavyo upate uchungu wa kujitoa hapo. Mtu mhitaji ama mtu maskini mara nyingi, nasema hata kuiona mbingu itakuwa ni shida sana. Kwa sababu mtu mhitaji mara nyingi hujihesabia haki, jambo la kwanza. Mhitaji mara nyingi au maskini mara nyingi hunyoosha vidole kwa wale walionavyo. Yaani ni kama vile wale akiwaona wanavyo ataanza kuwasemea maneno mabaya. Wanaringa, Wanajiinua. Mtu akipita na gari yake anaringa, anajiinua, anajidai kwamba Mungu amemuinua. Hayo maneno mara nyingi yanatolewa na watu wale ni wahitaji, watu maskini, watu ambao hawana kitu. Yaani wao maisha yao ni manunguniko tu. Mimi niko hivi. Yaani anajilialilia tu manunguniko kwa Mungu. Ina maana mimi Mungu hanioni, ina maana mimi Mungu ameniacha. Na maombi ya kusema mimi Mungu, mimi Mungu, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Maombi ya namna hiyo hayaletagi matokeo kwa Mungu. Maombi ya namna hiyo yanakuchelewesha kuziendea baraka za Mungu. Haitakiwi kwanza kujilinganisha na wenzio ama kunungunika kwa ajili ya baraka za wengine. Kwa hiyo kuwa maskini sio sifa. Kuwa maskini sio kwamba eti wewe ni mtakatifu. Hapana, ni pepo kamili. Wakati mwingine naweza nikasema vile, kwa sababu maisha ya wokovu ili yawe mazuri, kazi ya Mungu isonge mbele, ili uweze kujitoa na wewe kuwahudumia watu wengine, lazima uwe na kipato. Tutaona mifano kwa watumishi wa Mungu ambao walikuwa wakimtumikia Mungu kwa mali zao, kwa pesa zao. Ina maana kwamba bila kuwa na kipato, hata kama tukisema kuna mchango wa kufanya hivi na vile, yule aliyekwambia tunaomba sapoti yako, utamuona huyu mtu ni kama vile hivi, mbona ananitukana? Yaani kwa nini anavitaka vitu vyangu kwa nguvu? Hautatoa kwa moyo. Na ndio maana wahitaji wengi kubarikiwa inakuwa shida. Atatoa kwa manunguniko. Ina maana huyu mchungaji anataka mchango wangu kanisani, anataka pesa, anataka hivi, yeye haoni maisha tunayoyapitia. Kwa hiyo ukishaleta hayo moyoni na ukatoa huo mchango, ni kwamba ile baraka haiwi baraka, bali inageuka kuwa laana kwako. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaelewa namna ambavyo umaskini sio jambo zuri wala sio sifa. Hautaweza kumtumikia Mungu kwa pesa zako, kwa mali zako. Maandiko yanatuambia kuna wale ambao walimtolea Mungu, kuna wale ambao walishiriki baraka katika ujenzi wa kazi ya Mungu, kuna wale ambao waligusa maisha ya wahitaji. Unakwenda kumsalimia mgonjwa hospitalini, angalau nawe una matunda. Hizo zote ni wajibu wa Mkristo ama mtu ambaye anaenda mbinguni. Maana maandiko yanasema kuna siku ya mwisho wengine atasema, Bwana, ulisema kwamba ulikuwa kifungoni hatukuja kukuona, sijui ulikuwa unaumwa hatukuja kukuona, vitu kama hivyo. Na maana kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye tukiwa hapa hapa duniani, kuwajali wahitaji. Sio wewe tu upewe, hebu wewe ng'ang'ana nawe utoke kwenye hiyo hali ili ufanyike baraka kwa wengine. Lakini pia nilishasikia watu wanaongelea kwamba kufanya kazi ni laana, kwamba hii laana ya kufanya kazi eti ni laana kwa sababu ya Adam. Adam alivyokosa pale, kwa hiyo alivyolaaniwa na Mungu, hiyo ndio ikawa laana mpaka sasa hivi. Unakuta mtu kabisa yani bila huyu Adam kufanya hivi pengine ningekuwa tunalala na kuamka, tunalala na kuamka. Sio hivyo. Hebu tuangalie ambavyo maneno ya Mungu yanasema kuhusiana na kazi. Kufanya kazi sio laana, ni nature ya mwanadamu. Kufanya kazi sio laana, ni nature ya mwanadamu. Hebu tuangalie Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 2, maandiko yanasemaje kuhusiana na kufanya kazi. Biblia inasema, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Hawa ni watoto wa nani? Wa Adamu. Sasa unaweza kusema labda hawa walipatikana baada ya laana. Tuone kabla ya laana. Tunaona kabla ya laana Mungu alipomweka tu Adamu katika bustani ya Eden, akamwambia jukumu lako wewe ni kuilinda, kuilima hii bustani, kuilinda, kuipalilia, kuangalia haya matunda. Ndio maana pale wakati sasa nampa hayo majukumu, anakagua, anamwambia huu mti unaweza ukala, huu unaweza ukala, hiki unaweza kugusa, hiki unaweza kufanya, lakini hapa usiguse. Ukigusa madhara yake ni haya. Kwa hiyo kuna wajibu aliyokuwa anampa wa kufanya kazi, kupalilia mle bustanini, kuangalia matunda, kuondoa uchafu. Hiyo nayo ilikuwa ni kazi. Kuilima bustani ni kazi aliyopewa kabla ya nini? Ya anguko. Tunaona kumbe sasa hiyo ni nature ya mwanadamu, lakini hiyo nature pia yuko kwa Mungu wetu. Mungu wetu mpaka sasa yupo kazini. Maandiko yanasema halali wala hasinzii wala hachoki kushughulika na mahitaji yetu. Ndio maana Tanzania hapa sasa hivi inaweza kuwa ni mchana, lakini huko Ulaya ni usiku. Ulaya watamuita Mungu, Tanzania watamuita Mungu, kote anaitika. Yaani hana asubuhi, hana jioni, hana mchana. Mungu wetu hana. Kwa hiyo muda wote yupo kazini kuangalia huyu anaomba nini, huyu anataka nini, nimlindeje, nimwepisheje na hatari, nimbariki. Yaani muda wote yupo kazini. Kwa hiyo hiyo ni nature ambayo Mungu wetu ambaye ndiye kielelezo wa haya anafanya mpaka leo. Nimewatolea pia mfano kwa hawa nani? Kaini na Hawa, nao kila mtu alikuwa na kazi yake ya kufanya. Mwingine mchunga kondoo, lakini mwingine alikuwa ni mkulima. Kwa hiyo kufanya kazi ni wajibu, sio laana, hatujalaniwa. Hiyo ni wajibu wetu. Kwa hiyo utakaposimama ukafanya kazi kwa juhudi zako, hapo ndipo Mungu anasema anabariki kazi za mikono yetu. Sasa kabla hatujaendelea kwa habari ya kuangalia yale maagano namna gani yanaweza yakafunga uchumi, hebu tuangalie sasa swali ambalo unatakiwa kujiuliza mara tu unapojitambua, ama mara tu sasa Mungu amekusikizisha hili neno kupitia kinywa changu. Unatakiwa kujiuliza, mimi ni nani? Wewe ni nani? Unajua Mungu alipomuumba mtu, kila mtu ana kitu chake cha kipekee. Kila mtu ana baraka zake za kipekee. Na kila mtu ana njia zake za kupata hizo baraka. Kila mtu ana njia yake ya kumiliki baraka. Katika kuzipata zile baraka tunatofautiana kwa sababu kila mtu ana cha kwake na kila mtu ana njia yake. Ndio maana kuna wengine unaona ni wafanyabiashara, lakini kuna wengine unaona ni mainjinia. Wengine watazipata baraka zao kupitia kazi labda za kuajiriwa, walimu, madaktari, lakini kuna wengine ambao tunawaona ni watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaita kwa ajili ya madhabahu. Wanasimama pale wakiendelea kumtumikia Mungu, wanahubiri, wanawaondoa watu katika vifungo. Yaani unakuta huyu mtumishi, yani yeye 24 hours yuko magotini pa Mungu. Mungu anampa maono na yeye anayapeleka. Watu wa namna hiyo pia wapo. Hana muda wa kwenda kule akauza nyanya gengeni, hana muda wa kwenda kule akasimamia labda tuseme mashirika mbalimbali, hana huo muda. Yaani yeye ni moto, yuko madhabahuni muda wote. Mungu aseme na yeye kwa ajili ya nchi, Mungu aseme naye kwa ajili ya watu mbalimbali, nchi mbalimbali, kumjulisha yajayo kwa ajili ya maombi. Wapo watu wa namna hiyo na hawezi kulala njaa kwa sababu ni wito wake. Kila mtu ana wito wake na kila mtu anatakiwa asimame wapi? Kwenye nafasi yake. Kwa habari ya uchumi, ndio maana kuna baadhi ya watu hawabarikiwi au wanapita njia ambazo Mungu hajasema wapite kule na hawafanikiwi, kwa sababu ukipita kwenye ile njia ambayo Mungu anaitaka upite, hapo ndipo penye baraka zako. Nimeshaona baadhi ya watu. Kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa ninamfuatilia ambaye amekuwa mfano mzuri kwangu. Yeye alikuwa akifanya kazi ya ualimu kawaida tu, anafundisha wanafunzi mashuleni, lakini akaendelea akaendelea, elimu yake ni nzuri tu. Baadaye tuseme sijui ni nini, kwa sababu unajua ile calling ya mtu bwana, ukienda njia isiyokuwa ya kwako, yani inakuwa ni ngumu sana, una struggle sana kufanikiwa. Akatoka kule akaingia kwenye kile kitengo ambacho Mungu kumbe alikuwa amekusudia. Baada ya hapo alifanikiwa sana kwenye lile eneo. Alitoka kutoka kwenye huu walimu akaingia kwenye kazi ambayo ni nzuri, ni kama sijui MC vile. Kwa hiyo kule Mungu akamtambulisha kwa watu wengi tofauti tofauti. Na kuna baadhi wako hivyo, mtu anang'ania labda yeye ni kwenye kazi ya kuajiliwa, kumbe Mungu amemtaka aende afanye biashara. Kwenye kupitia biashara hiyo ndipo anapokutana na mafanikio yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kujigundua mimi ni nani katika dunia hii. Mbali na kwamba we ni mtumishi wa Mungu, utamtumikia Mungu, lakini kwa eneo la uchumi, mimi ni nani? Kuna swali ambalo mimi nilikuwa nikijiuliza kwamba hizi teknolojia zinazokuwa zinakuwa kwa kasi, zinaongezeka kwa kasi, ni mtu mmoja ama wawili ama watatu, ama ni mtu ambaye alijitolea kusimama katika wito wake, hakutaka kufuatisha. Unajua, ingekuwa amefuatisha kama wengine, hizi teknolojia zinazoibuka kila siku tusingeziona. Kwa mfano, mtu aliyetengeneza labda hii balbu ya umeme, taa, au aliyeunda hii umeme, yani ile nishati ya umeme, huyu mtu asingejua kwamba Mungu amempa maarifa hayo ya kutengeneza hivyo. Mimi naamini labda dunia ingekuwa bado tuko gizani. Labda mtu ambaye alikuwa akiandaa kutengeneza ndege, kutengeneza meli, ni wazo ambalo alitumia ile maarifa ya kiungu, akajiuliza mimi ni nani hapa duniani, naweza nikafanya nini? Baada ya kujiuliza lile swali, Mungu anaambia wewe una uwezo wa kuvumbua vitu.
Kwa hiyo fanya hiki. Ni mawazo. Usifikiri ni malaika anashuka kumvaa mtu, hapana. Ni namna ambavyo Mungu amemcreate, yani Mungu amemtengeneza, amemuumba kwamba wewe utakaa duniani, kusudi lako utarahisisha mambo ya usafiri, usafiri wa baharini, usafiri wa angani, mwingine ni usafiri wa wapi? Wa nchi kavu. Kuna namna kila mtu kaanza, mtu na baiskeli, lakini mwingine akasema hapana, inatakiwa iwe spidi zaidi, pikipiki. Akasema kuna spidi zaidi, inatakiwa gari. Sasa majini tunafanya nini? Yaani watu wanatafuta mimi ni nani hapa duniani, nitaweka alama gani hata baada ya kuondoka. Na kuna mwanafalsafa mmoja alisema kwamba utajiri mwingi, utajiri mwingi uko makaburini. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wanakufa ama wengine wataondoka katika dunia hii bado hawajatekeleza kusudi la Mungu. Bado yamkini wewe hapo ulipo, wewe hapo nyuma yako Mungu ameandaa uwasaidie watu wengi sana. Pengine wewe hapo ndio Mungu amekuandaa umiliki kampuni kubwa, utengeneze kitu ambacho kitasaidia dunia nzima, kitu ambacho kitasaidia taifa lako. Wewe ni mvumbuzi wa kitu fulani, lakini sasa hujijui wewe ni nani. Unaona sasa, kama wewe utachukua lile wazo la Mungu ambalo ameweka ndani yako na ukatafuta wewe ni nani. Wengine wanaona aibu kuvitoa vile ambavyo Mungu ameweka ndani yao. Usione aibu, una kitu cha kufanya, fanya. Wanaonaga watoto wanatengeneza sijui nini maboksi, wanatengeneza vigari, wanatengeneza nini. Watoto wa namna hiyo wanahitaji sapoti, wanahitajiwa kuangaliwa kwa ukaribu, maana kupitia hicho ndicho uchumi wao kukua kwa baadaye, ndio mafanikio yao ya baadaye, na ndio mlango wa wao kufanikiwa hapo. Kwa hiyo Mungu amekupa kitu. Huyu aliyesema kwamba utajiri mwingi uko makaburini ni kwamba kuna watu wanakufa wakiwa na maono yao, wanakufa wakiwa na vile vitu ambavyo Mungu aliviachilia kwao waje wavitekeleze duniani, lakini kwa sababu hawakujigundua wao ni nani, wameishi baadaye wakafa bila kutekeleza lile wazo la Mungu. Na nimekwambia kila mtu duniani hapa yuko unique, ana kitu cha kipekee. Kwa hiyo utajiri mwingi uko huko, ndo kama haya sasa. Pengine wewe nyuma yako utaajiri watu wengi sana. Utaajiri, wewe ni manager kwenye mashirika, wewe utafungua mashule, wewe utafungua labda niseme utajenga mahospitali, utakuwa ukisaidia watu kwa namna ambayo haijawahi tokea. Maybe Mungu amekupa moyo wa kipekee, lakini ukikaa navyo wewe sasa, kumbe matokeo yake vile vitu havitatimia. Na wale watu ambao Mungu alisema huyu mtu atakuwa hapa mbele, kuna watu ambao atawasaidia huko nyuma, kuna watu ambao atawaajiri. Unajua hata mimi hapa, kwa mfano mimi ni mhubiri kama hivi, ni mwalimu na wa neno la Mungu, ni mchungaji sawa. Sasa kama nisingegundua kwamba mimi ni nani, nisimame katika nafasi yangu, nikapigana vita, nikapigana vita, Mungu anisaidie kusimama. Ina maana kwamba leo hii wewe unanisikiliza na kuna baadhi ya watu Mungu ananisaidia niweze kuwafungua kupitia mimi, yale niliyopitia naweza kufunguka. Kwa hiyo Mungu alijua kabisa Neema atakaposimama kwenye nafasi hii, basi atawasaidia. Kuna watu wako nyuma, siku moja watamsikiliza kama vile ambavyo wewe unanisikiliza sasa hivi. Kwa hiyo usipende kuchukulia mambo kwa udogo. Usipende kuchukulia mambo kwa udogo ama kwa kupuuzia vitu. Kuna mistari ambayo natamani sana niiseme, lakini sasa natamani niongee kwanza na mtu ili kusudi uweze kupata haya maarifa ya kimungu. Uweze kupata haya maarifa ya kimungu. Uchumi wa kimungu ni tofauti na uchumi huu ambao tunaona tu kawaida kawaida. Unajua kuna haya masomo ya kiuchumi haya, kuna watu wanafundisha kwamba sawa, kuna nidhamu ya pesa, sijui uwe na wazo la biashara, vitu kama hivyo, namna ya kutunza mtaji, namna ya kucommunicate na wateja, hivyo vitu vyote vipo sawa, lakini baada hivyo vinatendeka baada ya kuwa sasa umejigundua hapa wewe ni nani, ili kusudi hapo utakapopita kwenye hiyo njia yako usipate shida. Hayo mengine yote hayo yatakuwa na maana endapo utajua haya kwanza, na utajua kabisa hapa umefungwa wapi, unatakiwa ujiondoe vipi ili kusudi utembee kwenye hizo. Kuna watu wanafundisha kwamba kuna ile kuamka mapema asubuhi, unaenda kazini. Yaani hiyo tu kwamba akiona wewe haueleweki, kwa nini uamke mapema? Kwa nini uende kazini? Kwa nini ufanye hivi? Hayo nimeshasema ni kwamba huyu mtu pengine anakuwa fanya nini? Hajajigundua, hajajua wajibu wake, hajajua nini apigane hapa ili kusudi kumiliki nini? Kumiliki ule uchumi, hajaelewa. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba tutakapokuwa sasa tumeshajifungua katika ule uchumi, Nitawapeni na namna gani ya kutoka katika yale maagano ambayo yamefunga uchumi. Uchumi wa mtu ama biashara ya mtu ni vile mwenyewe utakavyokuwa unaiona. Ni vile wewe mwenyewe utakavyokuwa unaiona. Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo uchumi wako, biashara yako ni vile ambavyo wewe utakavyokuwa unaiona. Mimi hapa nilianza na biashara, niseme nimefanya biashara nyingi sana. Wakati huo mimi najitafuta hivi mimi ni nani, nifanye nini? Nimekuwa nikishika biashara nyingi sana lakini ambazo zinaniingizia kipato cha halali.
Promover TV, a home of testimonies.